Wa Yanga ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufurahia timu yao. Inakuwaje mzee?
Poa poa poa.
Shwari.
Bwana shwari kabisa.
Tukisema hii burudani ya Yanga kwenda kukopea mkopo, ni mkopo wa shilingi ngapi ambao unaweza ukapata?
Unanunua benki ya dunia, sio mkopo tu. Unahamia benki ya dunia, unanunua yote. Hapa Tanzania hakuna mpira unaochezwa zaidi ya hapa Tanzania. Mpira unaochezwa ni mkubwa sana ndani ya Yanga, na hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikacheza mpira huu ukaufikia. Timu yetu tunaifananisha kama kipindi cha nyuma kidogo, nchi ya Spain pale kulikuwepo na timu inaitwa Barcelona, sasa hivi kidogo imefifia. Ndio mpira unaochezwa hapa. Ndani ya dimba pale kulikuwa na mtu anaitwa Iniesta. Iniesta huyo alikuwa anaitwa daktari wa mpira, ukiangalia tu unapona. Sasa hivi tunaye daktari anaitwa Khalid Aucho, huyo ni fundi wa mpira, sijawahi kuona dunia nzima. Yaani ukilala unaona unafanyiwa kama operation ya namna. Ndio ndio.
Sawa, kelele kwa nyingi sana, mnashinda goli moja moja tu, lakini leo katika mechi kubwa mmeshinda goli mbili na mpira mkubwa sana. Una nini la kuambia Makolo?
Ninao neno la kuambia kwamba safari sio ajipange, ila tu waende wakajizike. Neno linasema kwamba wafu acha wafu wazike wafu wao. Wale walishakufa, sisi tuko hai siku zote daima na tutaishi daima. Kwamba sisi timu yetu iko quality, ni best performance ambayo inafanyika hapa East Africa na Afrika nzima. Hakuna timu hii inayocheza hivi. Mimi niseme tu, Baba uliye mbinguni, uliowaleta hawa JSM, Mungu awabariki sana, wawe na miaka mingi, kwa sababu wametuletea wachezaji wazuri ambao wanatengeneza kikosi kizuri. Angalia timu, tunashinda magoli mawili au tulikuwa tunashinda magoli moja, lakini timu ina perform, timu ina perform. Hata kama una ugonjwa wa moyo hapo unapona, ukiangalia tu hivi unapona blaza.
Mbona waongei?
Sasa
Alama 12, mechi 4 mfululizo Yanga wanashinda, ni kama kalandinga linaondoka vile. Hii ni ishara njema kuelekea mbio za ubingwa.
baba, hiyo sio kalandinga, hii standard gauge ambayo inajengwa kule, yani treni ya mwendo kasi haisimami siku zote hata siku moja. Ndio maana nakwambia huu ndo mwanzo, tutatembea, hatutofungwa mechi hata hii hata moja. Tuliahidi kwamba tutachukua ubingwa ndani ya mechi 15 zitakuwa bado, sisi tutakuwa tumechukua ubingwa kama Bayern Munich, lakini leo hii tunadhihirisha kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza akatugusa kwa mpira ule tunaocheza. Sehemu yoyote timu inayogusa, hakuna sehemu yoyote timu inayogusa. Midfield iko ya moto, sijawahi kuona. Angalia Mukoko, Mukoko bado yuko nje tu, anakaa nje hapo ndani ndani ni bado ninayo, yani Kibangala, jina lingine wanamuita Mrutombo. Achana naye mbali uko sana.
Hujatukana, hujatukana.
Yupo dokta anaitwa Khalid Aucho. Huyo Faisali mtoto kama kazaliwa Ulaya, kumbe tu hapo Zanzibar. Hatari baba, yani hiyo shida huko upande mwingine achana nayo.
Mbona waongei?
Ndio ndio.
Wanasema kwamba nyinyi ni baskeli ya miti, hata mwaka jana mlifanya hivyo, mlitangulia alafu baadaye wakawa mabingwa.
Hakuna baskeli ya miti mwaka huu. Mwaka huu ukisikia majina matatu, neno ni majina matatu GSM, yani hiyo haina mwisho. Mwanzo tunashinda, katikati tunashinda, mwisho tunashinda.
Gusa ung'atwe manake.
Hakuna mtu ambaye anaweza akatusimamisha mwaka huu. Hizo timu zao waendelee tu kuchukua posho za Azam, lakini kwa ushindi hapana.
Anajua maana JSM.
Huyu ni bingwa, Yanga ni bingwa, Yanga ni bingwa, hakuna mtu anayepinga, no doubt.
Gusa moja uone mbili.
Ndio.
Baada ya kumaliza mechi ya leo, imebaki dabi moja tu dhidi ya mtani, maana Simba Sports. Kesho anashuka dimbani hapa hapa dhidi ya Coastal Union. Unategemea kuona kitu gani?
Ndio. Awali yoyote yule ameshakuwa mtoto wetu, sawa? Ameshakuwa mtoto wetu. Na siku ya leo 100% mashabiki na timu yao pamoja kwa ujumla na benchi la ufundi Simba wamekaa wanaangalia huu mpira. Inawezekana siku hizi hizi mbili wakakata rufaa kwamba si tusicheze tuwape pointi tu za bure. Yaani wana uwezekano wa kukata rufaa. Huu mpira uliouona baba sio mpira wa kitoto. Nani anamkaba pale? Angalia Morocco, kuna mtu wa kumkaba pale. Huyo Mayele kuna mtu wa kumkaba pale. Vile vibabu baba vinatengeneza uloto, viende vikalale makaburini. Hakuna timu ambayo inaweza ikaingiza mguu ndani ya Yanga. Blaza nikwambie.
Bana anasema asante.
Asante sana.